Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Kama nilivyokuahidi bwana, leo niko hapa kwa ajili ya muendelezo wa kitu ambacho tumetoka kuzungumza kuhusiana na props au sifa ambazo amezitoa watu wengi sana kuhusiana na utunzi wa Harmonize, hususan katika hii ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Champion, ngoma ambayo ni ya msanii ambaye anakwenda kwa jina la Kontawa. Bwana Kontawa ameachia track ambayo inakwenda kwa jina la Champion, ambapo ngoma hiyo imepata mapokezi mazuri sana mtaani, na Harmonize baada ya kuisikia akaamua ahop on the remix, yani aingie aombe wafanye remix. Sasa bwana, hii ngoma bwana imekuwa na feedback tofauti tofauti, kumekuwa na positive feedback na pia vile vile kumekuwa na negative feedback. Upande wa positive feedback tumeshazizungumzia katika video iliyopita. Kama uko karibu na channel yetu, basi utakuwa unafahamu kitu gani ambacho watu wameguswa kuhusiana na ngoma hii. Watu wamemsifia sana Harmonize kwamba ni mtunzi mzuri, na hicho ni kitu ambacho no, there is no discussion kuhusiana na hiyo issue kwamba Harmonize kweli ni mtunzi mzuri, yani katika watunzi ambao wanafanya poa katika swala zima la hizi ngoma hususan hizi inspirational songs, Harmonize ni namba moja hapa Bongo, na hata Garabi pia ameizungumzia hiyo issue na tumeshaizungumza katika video iliyopita kama nilivyosema hapo awali. Sasa kwa upande wa video hii tunataka tuzungumzie issue ya negative feedback. Hapa kuna comment ambazo watu wengi sana hawajapendezwa au wameonyesha, wame point out zile vitu ambazo wameona kama vile ni flaws ambazo zimeonekana katika hii ngoma baada ya Harmonize kuingia katika hii remix. Kwanza kabisa kuna watu walianza kumkandia Harmonize kwamba anapenda sana kufanya remix. Remix sio kitu kibaya, nitaka niseme tu hiyo ni point out kwamba kama nilivyozungumzaga katika video zilizopita kwamba ndio maana tunaona hata wakina Justin Bieber wakiona ngoma ni kali ya mtu kama vile Wizkid na Tems wanaomba remix na vitu vingine kama hivyo, ngoma inakuwa bora zaidi. Sasa hicho ni kitu ambacho, hiyo ni kwa upande wa positive ambao tumeshazungumza. Sasa negative bwana, maoni yamekuwa ni mengi na watu wamekandia sana. Kwanza kabisa huyu Kontawa ni msanii ambaye tunamfahamu kabisa kwamba ni moja kati ya marapa ambao wanakubalika sana mtaani, na sababu ya Kontawa kukubalika mtaani ni issue ya yeye kuimba kwa kutengeneza mashairi ambayo yanaonekana kabisa kama vile yanawalenga moja kwa moja watu ambao wanaishi mtaani, yani kama sisi hivi tunavyoishi huku kitaa, tunavyohustle na vitu vingine kama hivyo. Basi mashairi ya Kontawa yamekuwa ni kama vile inspiration, yanawapa nguvu watu, yanawapa moyo na vitu vingine kama hivyo katika hustle zao. Na Kontawa amekuwa na sifa hiyo sana sana, yani amekuwa akisifika kwa hiyo sifa. Sasa ukiachana hizo zote ni kwamba hii ngoma ya Champion ilikuwa kama vile ndo benga sasa kwa upande huo, kwa sababu ni ngoma ambayo kiukweli amezungumzia vitu vingi sana vizito ambavyo vina relate na watu wengi sana mtaani. Sasa watu wakawa wanaichukulia hii ngoma kama vile ni moja kati ya inspirational kwa vijana wa kitaa. Sasa kitu ambacho alichokuja kufanya Harmonize katika remix ni kwamba ameimba mafumbo au majungu au ametoa madongo kwenda kwa upande wa pili wa WCB, kitu ambacho watu wamekerwa, wamesema kwamba hii ngoma ilikuwa ni kali, lakini Harmonize alivyoingia humu na kufanya remix imekuwa kama vile anatupa, ameitumia, ametransform kutoka kwenye inspirational song imekuwa kama ngoma ya kutupa madongo kwenda upande wa pili. Kwa mfano hapa kuna comment kama 10 hivi zimekuwa highlighted na zimesambaa sana huko mitandaoni, nataka nikusomee hapa alafu tu discuss hili swala. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Jackie ameandika hivi kwamba very sad, very sad, umeruhusu kutoa hii remix, pengine hata wewe pia haukutaka kutoka uliposikia Konde alivyoweka verse zake humu ndani, ila hukuwa na namna ya kuzuia isitoke. Ushauri ni kwamba usirudie hiki kitu hata kama msanii ni mkubwa. Hii remix ilitakiwa, hii remix imekuwa ni mbovu, mtu ameweka ushindani plus kuhusu machawa plus mahusiano yake, hajazungumzia kabisa vitu vingine vya msingi. Ameishia kusema watu kwenye album yake, amesema sana watu kwenye album yake, ameona haitoshi, amekuja kusema pia watu kwenye nyimbo yako. Huyu amekwenda kucomment katika page ya Kontawa mwenyewe mwenye huu wimbo, ambaye baada tu ya kuposti remix ni kwamba huyu ni mshabiki huyu wa Kontawa amekuja amecomment hivyo kwamba hii ngoma Harmonize ameiharibu kwa sababu ameandika kuhusiana na machawa, mahusiano yake binafsi na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho katika albamu yake ya Made for Us nadhani alishaji express vya kutosha, lakini akaona haitoshi akaingiza tena humu katika hii ngoma. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu mwingine ambaye pia ameweka negative comment kuhusiana na hii remix ya Kontawa na Harmonize, sikiliza huyu hapa, anakwenda kwa jina la KB World Nation, amesema kwamba bwana, ushauri bro, hii ngoma Hii ngoma ni ngoma ambayo ni kali sana na ni ngoma yangu pendwa, ila kwa hii remix mwanangu, huyu jamaa ameharibu kichizi. Remix ya nyimbo hii ilipaswa ifanywe na wasanii wa mbele. Hata Diamond ngoma yake ya number 1 aliwaacha wakina Chege akaenda kufanya na wakina Davido na ngoma ikampa tunzo nyingi sana. Huyu jamaa ameharibu wimbo. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Rush Ney, huyu ni bidada, huyu amekuja kusema kwamba Hamo ni mtunzi mzuri tu wa mashairi ya maisha. Hakukuwa na haja ya yeye kuimba watu humu ndani, angetunga tu mistari yake na ya kuhaso na nyimbo ingekuwa kali sana. Hapa naona ameharibu tu. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja, huyu hapa anaitwa JR Vanish Nendez amesema kwamba bwana, hapana, nje ya mada kabisa. Yani amesema kwamba ni HARMONIZE alichokiimba mule ni nje ya mada kabisa. Kuna mtu hapa anaitwa Faridi Mtupisi anasema kwamba bwana, kuna aliyeimba maisha humu ndani katika hii ngoma, katika hii remix, na kuna mtu aliyeimba mipasho kama taarabu. Kuna mtu hapa anaitwa B Feelings TZ amesema kwamba bwana, ngoma yetu ilikuwa ya maisha yetu ya kitaa, mwana kaingiza bifu zake za kiwaki mno. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Rich Candles anasema kwamba bwana, hamna kitu hapo, huyu yupo anajua mambo ya bifu, ngoma yetu ni ya maisha bwana, ameiharibu. Okay, hicho ndo kitu ambacho kimetokea, lakini comment sio hizo tu, comment ni nyingi mno. Watu wengi sana kiukweli wameonekana kama vile wameguswa au wameumia feelings zao kutokana na hii ngoma HARMONIZE ameimba madongo kwenda kwa upande wa pili wa WCB, wakati hii ngoma ilikuwa ni ngoma ya inspirational song kwa washikaji ambao walikuwa wana hustle mtaani. Sasa hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wameipokea vibaya hii ngoma, au ni watu waliopokea vibaya kama nilivyosema katika video iliyopita, tulizungumzia watu waliopokea vizuri ikiwemo mpaka MC Garabi amemwaga sifa nyingi sana katika video iliyopita, lakini katika video hii bwana, ndo hivi wadau, hapa tunazungumzia vitu negative ambavyo vimejitokeza katika hii ngoma. Alafu na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako pia hapo chini kwamba je, unaizungumziaje hii ngoma ya Kontawa Champion ambayo ameshirikiana na HARMONIZE humu ndani. Okay, kuna jamaa hapa anaitwa Rich Candles amesema kwamba bwana, hamna kitu hapo, huyu jamaa yupo ana, okay, hii tumeshaizungumzia. Kuna jamaa hapa anaitwa Shakimura amesema kwamba yani umempa mtu kolabo atoe stress zake za maisha. Da. Okay, huyu amesema kwamba ni huyu jamaa Kontawa amempa kolabo HARMONIZE. HARMONIZE ameitumia hii ngoma kwa ajili ya kutoa stress zake za maisha. Yaani ametoa vinyongo na madongo kwenda kwa watu wengine. Okay, kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Hendrix 2RO amesema kwamba bwana, bora ungeendelea kupromote ile ulioimba na Nay True Boy. Huyu jamaa katuharibia kabisa hii nyimbo tayari. Atagawa mashabiki wako. Angeimba bila vichambo na kebei. Okay, huyu amekuja kuzungumzia kuhusiana na, amegusa kwa upande wa career. Hii ni comment tofauti kidogo, amegusa career ya Kontawa. Huyu ni mtu mwingine amedai kwamba hii inaweza ika affect career ya Kontawa kwa sababu Kontawa alikuwa na mashabiki wake ambao mashabiki wake wengine walikuwa wanampenda HARMONIZE, wengine wanampenda Diamond na wasanii wengine. Sasa hiki kitendo cha kumhusisha HARMONIZE alafu HARMONIZE akatoa madongo kwa Diamond anaweza akasababisha mashabiki wakawa kama vile wamejigawa baada ya kuona hii issue. Lakini kuna jamaa hapa anaitwa Famous Wadila amesema kwamba bwana, umezingua, umewasema watu hii ngoma umeiharibu, kwani ilikuwa umeimba kwa ajili ya motivation, hatutaki taarabu. Mbona Nay aliimba fresh, we jamaa Kontawa umezingua. Sasa watu wamekuwa mpaka wanamlaumu Kontawa mwenyewe. Lakini pia vile vile kuna mtu hapa anaitwa Fighter Mahenge amesema kwamba nyimbo ilikuwa kali, HARMONIZE amekuja kuiharibu nyimbo dogo ile ya kwanza ilikuwa ni kali zaidi mbele. Kwa nini mmekuja kuweka bifu zenu humu ndani kijana? Kijana amekuharibia nyimbo Kontawa. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na kiukweli humu ndani bwana, naweza nikakusomea comment ziko nyingi sana, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue? HARMONIZE humu ndani ameimba madongo kwenda kwa yalikuwa kama vile anamlenga Diamond, amesema kwamba Hasaki wa Tandale na vitu vingine kama hivyo, watu wakaona kama vile alikuwa anamsema Diamond Platnumz. Je, unahisi kwamba uwepo wa HARMONIZE na mashairi yake katika hii ngoma imeboresha au ameharibu kama hawa watu walivyosema? Je, unaungana na hawa washikaji huku wadau wa hip hop huku kwenye comment section za Instagram, au unaungana na watu wengine wakina MC Garabi kwamba HARMONIZE amefanya poa? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Bwana, mimi naitwa Pablo Montana.